Kabla tujasoma neno, kwaya imenihubiri kupitia nyimbo zao mbili, na nilikuwa nikijiuliza, je, naweza kusimama tena hapa? Kwa sababu yote kwaya ilikuwa imeshasema. Kwaya ilizungumzia kama tunayo vita duniani. Kuna kwaya iliimba vile, na wengine wakaimba wanadamu wamependa anasa ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikijiuliza ndo thème yangu hiyo. Donc kwaya wakati nilikuwa na prepare thème, sasa kwaya nayo ilikuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tufungue maandiko kwa sababu ni desturi yetu. Tusome basi neno. Tufungue maandiko matakatifu na tusome katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura yake ya 12 ule mstari wake wa 13 hadi 21. Tutasoma kwa urefu kidogo. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu 12:13 hadi 21. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliyeweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu aliyejiwekea nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Hili ni neno la Bwana. Amina.
Amen.
Tunasema asante na shukrani kwako Mwenyezi Mungu, tumeshalisoma neno lako. Acha ufahamu wangu baki kimya na uzungumze kupitia mimi. Mimi mchanga sijui kitu. Fungua masikio yetu ya kiroho kama vile ya kimwili, ili kwa hili neno kila mtu achukue furushi yake. Tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesoma Injili hii ya Luka. Kwanza mwandishi wa kitabu hiki cha Luka aliitwa Mganga Luka. Huyu Luka alikuwa ni mganga akitunza watu, lakini kwa sababu alitamani naye kuyajua mambo yote yaliyopitikana kwa Yesu, alitafuta utafiti aidha uhakika wa mambo yote kama kisa alivyoandikia mpendwa wake Theophile. Kimeandikwa mwaka wa 58 hadi 65 baada ya Yesu Kristo kwenda mbinguni. Objectif ama mazumuni ya kuandikwa kitabu hiki ilikuwa ni kuzimisha aidha kuonyesha upekee wa uandishi wa Luka kama ilivyokuwa jinsi Yesu alivyokuwa hapa chini ya jua na mpaka jinsi alivyokwenda mbinguni. Na Luka hakuishia pale, ameendelea kuandika mambo yaliyotendeka baada ya Yesu Kristo kwenda mbinguni. Lakini hatuko pale kwa utafiti wa kitabu. Somo letu la leo litakuuliza ni swali: je, umejiwekea nafsi yako akiba? Ni kesho wananiuliza, wanakuuliza wewe, wanatuuliza, je, tumejiwekea nafsi yetu akiba? Hapa kwenye tuliposoma kwenye kitabu cha Luka tunaona mtu mmoja anakuja anamuuliza Yesu, Bwana aiza mwalimu, kwa Kiswahili kingine wanasema Rabi, Habi, ambia ndugu yangu Anigawie sehemu ya mali. Donc kwenye introduction mtu anajipresente mbele ya Yesu Kristo, anamwambia Rabi, mwalimu, ambia ndugu yako unigawie mali. Donc il paraît huyu ndugu ambaye alimkujia Yesu alikuwa na sehemu fulani ya mali ambayo alikuwa nayo, walikuwa kifarakana na ndugu zake. Wakati alipoona Yesu akawazia Yesu ni jiji, akamwambia tusaidie utugawie mali. Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu na alijua mafikara yake, alimwambia je, depuis wakati gani, depuis lini mimi nimekuwa mwamuzi wenu au mgawanyaji wa mali? Yesu hapo hakuishia pale, na ni hapo kafika anza toa mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa na shamba lake. Baada ya kuwa na shamba amelima, ikafikia wakati amevuna. Na wakati alipovuna, mavuno yalikuwa mengi zaidi. Nyumba ambayo alikuwa akiwekea ama depo yake ilijaa, akatamani akaona siwezi weza kusuporte hii depo kidogo, chunga nibomole nijenge ya kabambi. Lakini huyu mtu ambaye alimjia Yesu akimuuliza tugawie mali yetu hapa chini ya jua, hakujua mission ambayo Yesu aliyokuya hapa chini ya jua. Alikuwa détourné na ile hamu na ile haja na ile tamaa ya mali. Aliwazia Yesu alikuja hapa chini ya jua kwa ajili ya kugabula mali. Orke Yesu wakati alipokuwa hapa chini ya jua alikuwa na mission yenye ilikuwa special. Alikuwa anatuentoure sisi, yeye kama vile chemchemu wa uzima. Tuwe na kiu ya maji, twende tukunywe kwake maji ya uzima, sio kwenda kugabula mali. Ulimwengu wa sasa umekuwa ni hivyo, na watu wengi tumekuwa détourné ile attention yetu ambayo tungeelekeza mbele za Yesu Kristo, tunaanza ipelekeza mbele ya vitu, tunaanza ipelekeza mbele ya mali, tunaanza ipelekeza mbele ya mambo fulani fulani, kwenye nia zetu, kwenye haja zetu, maobjectif zetu ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huyu ndugu anamwambia Yesu, tugawie mali. Yesu anamwambia, depuis quand, tangia lini mumeniweka mimi Yesu kuwa? Ni swali nilikuwa nikijiuliza, je, Yesu haiko jiji? Ni jiji. Mais hapa anakatala haiko jiji. Pourquoi Yesu anakatala hapa haiko jiji? C'est parce que mission yake kwa wakati ule haukukuwa ukuya gabula mali za watu. Mission yake pale alikuwa ni kusomatana na ule wimbo ndugu zetu wameimba hapa, wameimba kama mizigo mizito tu mlete kwa Yesu Kristo. Inapatikana kwenye Mathayo 11:28. Mission ya Yesu ilikuwa ni kuambia watu wenye kuwa na mizigo mizito wampatie yeye kama vile kifashi abebe ile mizigo. Haikuwa mission yake hapa ya kuya kugabula mali. Yesu akawapatia sasa mfano wa mtu mmoja. Tunakuwa pale ku 12:16. 12:16 inasema hivi: akawaambia mezali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limejaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Huyu ndugu kwa miaka mingi ilipara alikuwa entrepreneur, alikuwa anawekeza sana kwenye shamba, ameenda kalima, kama ni Kahuizi, kama ni Runingu, kama ni wapi, Biblia haikutuonyesha kwa yakuwa na lima, lakini mimi nafikiria ilikuwa ni Makahuizi, haikuwa Msantreville. Huyu ndugu alienda kalima. Baada ya kulima, Mungu mwenye mvua yake akanyeshea ile kilimo chake. Mvua ikakuwa nzuri, jua ikawaka, ile mimea yake ikachipuka, ikakuwa na afya njema. Na baada ya pale, ndugu alipofika siku moja kwenye shamba lake, alipotizama, akaangalia huku na huku, akaona mavuno yatakuwa mengi zaidi. Akaona shamba iko bien, kama ilikuwa ni mihindi, mihindi na komala iko bien. Hakuna watu ba FDLR wakia iba, hakuna ba hivi na hivi wa kunyanyasa. Donc wakati alipoona mifugo iko bien, kila kitu kiko bien, akaona maisha nayo iko bien. Hakuishia pale, akawaza hii vitu sasa kwenda ivunia pale kwangu ni fasi ya kidogo, Na hisi nafasi ya kidogo, nitafanya je? Inabidi nirudie pale, nibomole ile nyumba nilikuwa nayo, nijenge ingine ya kabambe zaidi. Na wakati napojenga ya kabambe zaidi, anafanya sasa erreur. Apres kuwaza vile, akasema nitaambia nafsi yangu, nitaambia roho yangu, tulia sasa. Anafanya erreur. Baada ya kuona mavuno ni mengi, pale ajilimitia sasa pale, amwambie Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu umenyesha, mvua yako imenyeshea hapa, jua yako imewakia kwa hii mimea yangu na mpaka hivi. Pale aseme tu vile, yeye akasema ndaambia sasa nafsi yangu. Yeye akaambia nafsi yake, akaambia roho yake, tulia sasa, kula, kunywa, furahi, sababu sitaenda tena kawishi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Watu wengi wako vile. Kushakamata hii mfano ambao Yesu Kristo alitosha na watu wa leo ni vile ni copie coller. Watu wa leo pindi Mungu anapowafanikisha, Mungu anapowawezesha, wanaambia roho zao tulia sasa. Nilikuwa mpangai, nimeshatoka mnyumba kupanga, roho yangu tulia sasa. Tulia. Wanasahau kuna Mungu yule ambaye amefungua baraka zake pour ufikie pale. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Watu wengi wanapofikia hapo wanaambia roho yangu tulia. Ilikuwa mafuriko, sasa nimeshakuwa stable. Roho yangu hivi sasa na mie 5 sitapata ukia kunilipisha nyumba. Wanasahau kuna mtu aliyefanya kazi kwa ajili yao. Wao ni maetikete tu, ni mainstruma tu. Kuna mtu alifanya kazi kwa ajili yao pour wafikie pale walipo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Mzazi, mama wakati ni mjamzito, utamuona na vitambaa kila saa kwa maombi, wanatulomba mai, wanatulomba ni tusa tusa. Kwenye maombi hakosi, kwenye ibada hakosi. Donc iko kole kole sere na Mungu. Anamtafuta Mungu kwa nguvu zake zote. Lakini pindi anapotoka tu maternité, anaambia roho yangu tulia, nimeshazala. Bwana Yesu atuhurumie sana. Swali kwako, umejiwekea nafsi yako akiba gani? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Unaambia sasa roho yangu tulia sasa, nishakuwa na clever wangu. Hayu kama kuna watu ambao wamefanya miaka na miaka wako wanatafuta clever na wanamkosa. Mungu amekufanikisha, amefungua tumbo kama alivyofanya kwa Sara. Amefungua tumbo lako, umepata yule mtoto, lakini unaambia roho yako tulie sasa. Kani eforo yako? Haiko eforo yako, hakuna nguvu zako, hakuna jitihada yako yenye ulifanya hata moja. Lakini unaambia Mungu tulie, unaambia roho yako itulie sasa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huyu ndugu baada ya kufanya erreur anaambia roho yake tulie sasa, roho yangu tulia sasa. Kile kitu hakikusone mzuri kwenye masikio ya Mungu. Kile kitu kimejua, Mungu amejua kama huyu mtu hana esprit ya reconnaissance kwangu, hana esprit ya reconnaissance Kiswahili ya utambuzi ama voilà, hajitambui huyu mtu hajitambui. Tukishafanya hesabu, wamama mnaoenda kushamba na mababa kule kushamba, unaenda kushamba kwanza ni mpori, unalima udongo. Mwenye udongo ni nani? Ni Mungu. Unaleta mbegu, mwenye mbegu mwenyewe ni ya Mungu, hakuna ulitengeneza. Unatia mule, baada ya kutia mule zile nguvu kwanza ziko na kutosha hapo, unaenda kawizi. Ni za nani? Ni zako. Basha service tu hijiare kidogo na kitunga uwezo kanyangula. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Zile nguvu ambazo zinakutosha tu hapo, unapanda bajaji mpaka wizi. Kuko mwalikupatia nazo. Unafika kushamba, Unatia mbegu zako mule. Mbegu ni za Mungu, shamba ni ya Mungu, nguvu uko nazo ni za Mungu, pumzi yenye uko napumua ni ya Mungu, unatia mule mshamba. Mungu anaona huyu petit, ifo naye nimbariki tu hii mwaka, ifo ni mwaka yake, ni saison yake. Anafungula robinet ya maji, mvula inanyesha, inanyeshea ile mimea yako, inachipuka. Baada ya kuchipuka, Mungu anasema hapa ifo nifunge visi ya minyama, mambweha. Ukisema mbweha bakuperde route wengine na wengine na wengine, basi kuje kudokoa ile mimea. Mungu anafunga ile visi ya mambweha. Baada ya kufunga visi, Mungu analinda, anacheka ni makerubi, parce ndio arme yake ya sécurité. Wale wa malaika wa makerubi anawatia pale, wanalinda yote. Mamvuma yako natoka huko na huko nafanya mshamba. Wakati ya mavuno sasa, pahali pakuwa na roho ya utambuzi, ya kuwa na roho ya reconnaissance. Mungu hakulombi vingi, hakuambii umpelekee navyo vyote, hakuambii umfanye hiki na hiki, ukwe tu na roho. Mungu ametuumba kwa nia moja tu, tuko na muabudu. Hiyo tu. Ile roho sasa ya reconnaissance ya kujua hii pumzi inayotumikisha haiko yangu, wameniazima. Hii mbegu haiko yangu, shamba haiko yangu, mvua inyeshea, jua kadhalika haiko vyangu, ni vya Mungu. Mungu anakuambia tu reconnaissance. Umseme nashukuru Mungu, hii mazao ambayo nimepata si kwa nguvu zangu, ni wewe umefanya. Hiyo tu, sio nachukulia mali yako udoge, nachukulia yako hiyo tu ndio Mungu anataka. Lakini huyu ndugu akasema roho yangu, akawazia eforo yake, akawazia roho yake ndio ilimpatia vile vitu, akawazia hiki na kile ndio ilimpatia ile vitu. Hayo mambo tunayaona kwenye mandoa yapo, kwenye maisha ya kawaida yapo. Binti wakati hajaolewa, kila saa Mungu nisaidie nipatie mume, lakini wakishampatia mume, ile esprit ya kubana tena mume vizuri, ile soumission ambayo Mungu aliweka ndani mwake, roho wa utiifu, ile kutii mume wake inakuwa haipo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Ni hivyo hivyo kwa vijana pia. Nipatie mke, banakupatia mke. Mungu anakupatia recommandation umpende. Esprit tena ya kumpenda mke wako inakwenda. Unawazia hivi, c'est mon effort, mimi ndio nilikuwa hivi, mimi ndio niko hivi. Ndugu yangu, hakuna hivi na hakuna hivi. Kuko mtu ambaye alikuwezesha. Wafaransa wana mezali yao moja wanasema, ase ukishakutana na imbwa inapanda kumuti. Kaimbwa inaweza panda kumuti? Eh? Imbwa inaweza panda kumuti? Hapana. Ujue kuna mtu alipandisha pale. Na sisi ukishakutana tumefanikiwa, tumekuwa hivi na vile, nimekuwa na afya njema. Haiko regime ndio nipatie afya njema. Kuko watu wako na mapesa na mapesa na mapesa, lakini wanawalimite kuchakula. Chumvi haukuli tena, hiki haukuli tena. Ujue kuna mtu aliyekupatia ile afya. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
C'est très profond. Ukishafikiria haya mambo, mambo yanatugusa, yanakugusa wewe, yanayonigusa mimi na wengine. Kuna muda mwingine tunajikuta tumezidiwa, tunashindwa kupatia Mungu reconnaissance, tunashindwa. Kuna kitu kinachochea hayo mambo yote. Mtu mmoja nitafutie pale Timotheo wa pili, wa kwanza samahani, 6:10. Premier Timothée 6:10.
Premier Timothée 6:10
6:10.
inasema hivi: maana shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha.
Ndio. Ndio. Maana shina yote ya mabaya ni kupenda pesa. Endelea msomo.
Wengine wakitamani wamegeuzwa toka imani
Wengine wakitamani wamegeuza toka imani.
na kujichoma wenyewe kwa huzuni nyingi.
Amen.
Amen.
Biblia inakwambia shina ya mabaya yote ni kufanya nini? Ni kupenda pesa.
Penda.
Huyu ndugu kwa nini alisema roho yangu itulie? Ni paske alikuwa na tamaa ya mali. Kama vile ule ndugu wa kwanza ambaye alimuuliza Yesu, tugawie mali. Kulikuwa vingi wenye angeulizaka Yesu. Angemuulizaka Yesu, nifanye epuke nifike mbinguni. Sikuwa ni kesho ya mzuri ile. Kuna mtu kwenye Biblia Mungu alimwambia sema vile unataka nikupatie. Huyo mtu akasema Bwana nipatie hekima. Mungu akamwambia umeomba vizuri. Pourquoi? C'est parce que mtu mwenye na hekima lazima atakuwa na watu wenye wataona ile hekima yake. Mtu mwenye atakuwa na hekima lazima kutakuwa watu wenye ataongoza. Mtu atakuwa na hekima lazima atakuwa na mali. Na huyu ndugu hakujua hiyo atauliza. Ni kesho ziko vague. Tugabulie mali. Yesu alikuwa na mali kwanza. Shauri zake. Yesu alikuwa anatembea kwa mikono pamba. Alikuwa yeye mwenyewe alikuwa kesi wake alikuwa ni yule. Yesu alikuwa akiana mali na hakuna kisa ingabuli. China mabaya yote ni kupenda fedha. Paulo anaandikia Timotheo na kumalizia pale. Amesema na wengine amewafanya wakimbie imani. Msome pale ile 6 na neno bei yake imezungumzia pale. Na wengine wamekana imani.
Inasema wengine wakitamani wamegeuzwa toka imani
Wengine wakitamani wamegeuza toka imani.
na kujichoma wenyewe kwa huzuni nyingi.
Amen. Kama unaona leo makanisa mingi zinakufa, imani zinakimbiwa. Mwanzo ya mambo yote ni kupenda fedha. Ile fedha iko namna nyingi. Watu wanapenda vyeo, watu wanapenda hiki na kile, ni kwa fulani. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Siku mtaona Dona naye anaanza penda cheo, mchungaji Beti atakufa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Atakufa. Atakufa. Kwa nini atakufa? Basi ile tamaa ya mali ya cheo ikishaniingia itanipuse nikane imani. Itanipuse nifanye mambo tofauti na imani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Itanipuse nifanye hiki na kile. Na kwa ile kufanya hiki na kile, ndugu yangu atakuwa haiko tena. Unasikia makanisa mwingine madhehebu hapana kwetu, Sie Mungu anatulinda sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor alienda ila nini? Mwanzo ni tamaa. Unajiwekea hazina gani kwenye nafsi yako? Watu wengi wanatamani wajiwekee hazina yao ya mali kwenye nafsi zao. Wanatamani nafsi zao zikuwe hivi. Huyu ndugu ambayo Biblia imesema Yesu alimwambia kama ni mpumbavu. Baada ya kusema tu vile, Mungu akamwambia roho yako zenotagana. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Ile mali nani mwenye aliikula tena? Dunia ni ya muda. Mambo tunayosumbukia iko na muda kidogo tu. Ni quelques secondes tu. Ukishachezea vibaya, chezea vibaya ile sekunde ambayo Mungu amekupatia. Lwako lunaishi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Huyu ndugu amesha, Biblia tena inasema alifanya kazi kwa miaka mingi. Kwa sababu roho yangu tulia sasa, kwa sababu miaka mingi uliteseka. Kunywa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Wakati napokuwa kwenye kazi yangu huwa napata sana difficulty kwenye mambo ya imani sana. Napata opposition ya mingi sana. Kwa sababu nimezungukwa na wachungaji wa madhehebu mbalimbali. Kuna wakati tunafika kwenye somo la pombe, wamoja wananiambia kwenye Biblia hakuna kwenye waliandika pombe ni dhambi. Lakini kwenye Biblia wakaandika tena usimpatie ndugu yako kileo. Huyu ndugu amesema roho yangu tulia sasa kunywa. Atakunywa nini?
Akunywa mai, hakuwa anakunywa mai. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yeye anasema roho yangu kunywa. Mbele alikuwa anakunywa. Mais il faut changer façon yake ya kukunywa.
Kunywa.
Mimi sio atakunywa nini? Na naambia roho yangu kunywa sasa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kisha iko hapo kwa 19. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi. Umeshakuwa na vitu vya mingi vyenye uliweka miaka mingi. Pumzika basi, ule. Mbele alikuwa anakula, alikuwa anakula.
Ndio mbaya.
Me kuna sio mbaya mbaya. Kuna fazo alikuwa anakula. Kuna watu wazee tunakula, lakini washaenda kupima, sasa njaa tu. Wanaweza tuhurumie sana. Kuna ndugu mmoja alikuwa atudanganya mashi, mimi nasema alikuwa atudanganya. Asa ushaenda mapesa ziko developer. Asa wanapelekaka ku hospitali waenda kupima. Wanakuambia kama uko na miaka 13, ulikulaka siku moja. Wanaweza tuhurumie sana. Huyu ndugu anapiga kalikile. Ah, mbele sikuwa nakula, nilikuwa nakula mavitole, makashongo, mboga mchungu, bundugu. Ah, cette fois-ci naambia sa roho yangu kula. Kula. Anasema ye, nafsi yangu una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe
Nafurahi.
na furahi. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Kuna watu waliimba kama anasa ya ulimwengu, kama nini nini tu sasa.
Wapenda anasa atahudumu mwanadamu.
Voilà. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nimesema kwaya imenibariki. Wakati nilikuwa natayarisha hii somo, nafikiri nilikuwa na kwaya pamoja. Roho alikuwa ananizunguka. Ashipiga connection na kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye anapenda anasa, ukishamwangalia anaambiaka roho yake kula. Anakula saa mwizi. Anakunywa. Na mwisho ya yote anakwambia furahi. Ifo ni kwenda wa mama pembeni. Unajua pombe, kama mtu atafuta aanze kunywa pombe, haanziaki kuchupa mbili, anaanzia kisimbi. Anapiga kisimbi leo, hii kisimbi haikunifaa kitu. Unga nitie kikombe cha kipande, kipande, ifo chupa moja. Pale selo kisi maandiko yanamwambia Timotheo, kwa sababu ya matatizo ya tumbo kunywa, anakunywa ile kidogo ambayo ndugu zetu wa Katoliki wanasema si dhambi.
Si dhambi.
Me haitaishia pale. Chupa moja, ifo nipige mbili. Na siku anakuwa mtatu, atapata mwingine rafiki yake. Bwana, mwingine chupa hii. Hii chupa niache tena. Siwezi iache. Ya tatu ingine, utakutana ni kesi mzima. Na baada ya kunywa kesi, usikie sasa kisipombe naambia kama mtu, furahi sasa. Sumesha kula, unakunywa. Furahi sa. Chupa namwambia hii meza huwezi ikala wewe peke. Tafute mama muweke hapa, tafute mwingine. Ufurahi, unaambia roho yako, furahi sasa. Bwana Yesu atuhurumie sasa. Unafurahi sasa. Unafurahi sasa. Lakini Mungu anamwambia we mpumbavu. Leo hii roho yako ndairekipere. Niko na kudai roho yako. Na baada ya kudai roho yako, wewe ni bure. Hauko kitu. Hapa Uvira sisi wafanyabiashara, kuna mfanyabiashara mwenzetu ambaye ametuacha. Alikuwa na mali nyingi. Huyo mama alikuwa anaitwa Maganda. Alikuwa na mali nyingi. Na kwa sasa zile mali wakaka yake walipigana mangumi juu ya partage ya mali. Bwana Yesu atuhurumie sana. Imagine kama mtu kama ule, kama angelikuwa na ile mali yote na ashindwe kujua Kristo. Hasara kubwa. Hasara kubwa. Unaambia roho yangu kula sasa, kunywa.
Furahi. Hakuishia pale. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Kisha ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyoviwekea tayari vitakuwa vya nani? Ni kesho anauliza. Baada ya kunywa, ya kufurahi, ile mabien yako vitabakia vya nani? Hako wengine ndio watavipiga. Ndugu yangu, tufanye kazi ya Mungu na mkono wenye nguvu. Paske hii kazi ambayo tuko nafanya ndio itatufuata. Mais le reste vingine itakuwa ni mabox. Na ole wako kama hakunyosha familia yako kwenye mkono wa Mungu. Paske kwenye utaenda, kama Mungu angekupatia uwezo wa kuona hiyo itabakia nyuma, utakutana watu wako na chinjana ni mipanga tu. Watu wako na pomolana huko nyuma. Fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi wa Mungu na mkono wa nguvu, hapana mkono mlegevu. Ile kazi unayofanya kwenye utakuwa huko, na ndio kwenye ile roho yako, ile kazi yako itakuwa iko. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mtu mmoja nitafutie Mathayo 6:20 hadi 21. Mathayo 6:20 21.
Mathayo 6:20-21 inasema hivi: lakini mjiwekee hazina mbinguni,
Ndio. Lakini mjiwekee hazina mbinguni,
pahali nondo wala kutu haziharibu,
pahali ambapo nondo wala kutu hazitaharibu,
wala wizi hawavunji na kuiba.
wala M23 haitafikeko.
Kwa maana pahali hazina yako iko, pahali moyo wako utakapokuwa vile vile.
Kwa maana ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajiafantirie kutafuta mali. Tunajiafantirie kutafuta mali si vibaya. Metafuta katika Bwana. Upatie Mungu muda wake. Upatie Mungu wakati yake. Asubuhi watu nasikia matangazo hapa, mchungaji kwa anasema watu wamelegea ibada ya vendredi, watu hawapo. Tukishatuuliza tunaenda wapi? Mmoja atakwambia nilikuwa ngo kushamba, nilikuwa naosha tomate. Dona alikuwa kudepo. Donc kila mtu yuko mubi yake. Tunasaulika kwa wakati watu wanatukamata hii pumzi yetu. Na ile depo kuna jivunjishia. Watoto itakuwa ni mpanga tu. Hautaibeba. Ukishangalia kwenye mavideo huko Goma, watu wamefariki wengi sana. Wale watu, kuna watu ambao walikuwa wanajishughulisha, walikuwa na business tu sana. Na wameenda ile mali M23 na beba. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini kazi ya Mungu ambayo tunayofanya kamwe haitachomoka. Sita wakawiza sana. Mwalimu, tuangalie pale 2 Corinthiens 4:18.
Deuxième Corinthiens
4:18.
4:18
Ndio.
inasema hivi: kwa sababu hatuangalii vitu vinavyoonekana,
Ndio. Kwa sababu hatuangalii vitu vinavyoonekana,
lakini vitu visivyoonekana.
lakini vitu visivyoonekana.
Kwa sababu vitu vinavyoonekana ni vya saa kidogo tu, lakini vitu visivyoonekana ni vya milele. Amen.
Amen. Huyu Paulo yuko naambia watu wa Korinto kwenye barua yake ya pili. Anawaambia sisi wanadamu tunakuwa tukoncentrate sana kwa vitu vinaonekana. Tunataka sana miujiza, tunataka tuone. Sio kisi tuko hapa hivi. Tunaingilia makondisio za mubaya. Tunaona mtu matapita, aidha wengi wetu watasema hawa watu nao ni wafasiri. Mwa hizi kondisio kanisa ya watu wawili. Kwa nini? Basi tuko tunaangalia vitu vyenyewe vinaonekana. Lakini recommendation ambayo Paulo anaambia kwa Wakorinto, tusiangalie hivi vinavyoonekana, tuangalie vyenyewe viko ndani. Message gani ambayo tuko nayo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Message hayo haionekani kwa macho ya kibinadamu, haiwezi kuiona.
Tuko na mwenye anaiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kazi unayofanya kwa kazi ya Mungu, wanadamu hawaioni, lakini kuna mtu anayeiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu hawezi kukulipa. Mwanadamu hawezi kukuwezesha. Mwanadamu hana kitu lolote kile juu ya maisha yako. Lakini kuna mtu ambaye yeye anaona ile msusuula anamkia hapa, unaenda korale, unakuja kwa repetition, unafanya ibada, unakuja tu naikala, unasikia neno la Mungu, unaenda. Kwa watu wanakuwa neglige hiyo kazi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kupe niende tu kanisa nikale, nisikie mahubiri kisha nirudie. Hayo kazi kidogo, kazi kubwa sana. Utalipwa juu ile kazi. Imagine kama ile kiti yako inaweza kosa mtu. Nani mtamsifu Mungu?
Hakuna.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Lakini ile kazi usiwe kama huyu mjinga. Yeye mali zake alijikoncentre kwa mali sana, lakini akashindwa kujikoncentre kwa Mungu. Ndio maana Biblia ilimuita mpumbavu, mpumbavu. Idio, duru, rofa, kirere. Kuna wimbo mmoja wanaimbaka jagira nini? Kirere.
Kigasi.
Kirere kigasigara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kazi unayofanya, usitazame vitu vinavyoonekana. Usitazame mwanadamu. Usitazame huyu wala ule. Usitazame vitu vinavyoonekana. Usiangalie mabien. Kuna watu walikuwa na manyumba hapa. Humu Kasenga Mlongo walikuwa shajenga kabisa. Walikuwa shaambia roho zao, tulia sasa. Nishakuwa na parcele zangu 5. Vya Mungu ni pole pole. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mimi nafikiri wakati nilikuwa mwa hii avenue hapa, nilikuwa napanga pale. Bayere wangu alikuwa na parcele 7. Mimi nilikuwa najua. Mwa hiyo parcele 7 alibakianaka na moyo yenyewe kwa naikale. Bwana Yesu atuhurumie sana. Upige sakari kile, wewe moyo ungali upangaye ungali tafuta. Lakini mwenzenu yashakuwa na 7. Huyo sasa aenda, sasa kwa mbali. Angali kulevo yako, haiko kulevo yako tena. Krize kidogo anapigisha moyo bei, maisha inaendelea. Wewe utapigisha wapi? Alikuwa shambia roho yangu tulia sasa. Lakini msekonde tu, minite kidogo tu. De 0 h 0h30 yote iliala michanga. Na pamoja kufika kwenye maparsele zao, anaanza kuambia kwangu pana kamata hili jiwe anatupa. Mwangalie kwa jiwe tadema. Ndo kulikuwa kwangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tia mambo yako mbele za Mungu. Usiwe kama huyu kirere, huyu mpumbavu ambaye alijikoncentrate sana kwenye anasa. Aliprepare, aliplanifia anasa sababu alijawa na tamaa. Wakati unapoishi ukimtegemea Mungu, ukitia muda wako kwenye kazi ya Mungu, ukitia hiki na kile kwenye kazi za Mungu, Mungu hawezi kuacha. Jamais. Hawezi kuacha. Kama unaenda tu vizuri mbele za Mungu, baraka zikawie, zisipokawia, yeye iko pale. Somea pale ule deuxième Corinthiens, ule deuxième Corinthiens. Ile 4 uanze ku 16 uishie ku 17.
4.
16 à 17.
Kwa sababu hii hatulegei, lakini
Kwa sababu hii hatulegei,
hata mtu wetu wa nje anapooza, lakini mtu wetu wa ndani anafanywa mpya kila siku.
ndio anapoona hata utu wetu, ndio Amen,
17. Kwa sababu mateso yetu mwepesi yaliyo kwa dakika tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi mwingi sana.
ndio, ndio,
Amen.
amen. Kwa sababu hii hatulegei, pamoja ya kuwa hali zetu za nje zimechakaa. Paulo anasema hali za nje, maisha tabari. Uko natoka kanisa wewe utakula. Na saizi mawazo yako yote nikishatoka hapa naenda kula nini? Hali yako ya nje inachakaa sana.
Binti uko hapa uko unajiuliza, na mie ifo nifanye saa wengine, garso nifanye saa wengine. Hali yako ya nje inajaa stress sana, lakini pamoja na ile kwenye mstari ya 17, ile difficulty yenye uko napitia ziko na kuforge, ziko na kutengeneza. Mwalimu pale 17, ile 4:17. Tusikie.
4:17.
Ndio.
Kwa sababu mateso yetu
Mateso yetu tunayopitia leo
mwepesi yaliyo kwa dakika tu
yaliyo kwa dakika tu
yanatufanyia utukufu wa milele
yanatufanyia utukufu wa milele.
unaozidi mwingi sana.
Amen.
Amen.
Unaozidi mwingi sana. Yale mateso tunayopitia leo, yale mateso unayopitia sasa ni kwa muda mchache, lakini sisi wanadamu tunaiona ni ya miaka. Imagine uko na karanta na mwe karanta yote wewe hauya kulako ikufa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni mateso. Yale mateso wewe unaona kwako ni ya muda. Unaona kama hii miaka yote mimi nishakuwa hivi, nishakuwa na asha 30 tusa tusa. Nimeishi kwenye nyumba ya kupanga miaka yote. Tusa tusa. Wewe unaona kama ni mateso ya miaka. Lakini kwa Mungu iko ni mateso kidogo, ni ya dakika chache. Kwa sababu iko na kuforger. Kwenye huko utaenda kule, kila kitu utakuwa nacho, uko free, uhuru. Utakuwa epanui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu iko na kutengeneza. Na Mungu anakupatia promise. Utapita kwenye moto, hautaungua. Pamoja na mateso ambayo yekuwe, hautaungua. Utapita kwenye maji, hautakunywa vigozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja tutafutie Isaya 43:2. Tumalizie pale. Isaya 43:2 aliyepata na tusomea pale. Ndio. 43:2. Tuangalie kisi Mungu iko na mpango na sisi.
Isaya 43:2 inasema hivi: wakati unapopita katikati ya maji nitakuwa pamoja nawe, na katikati ya mito haitakugharikisha.
Ndio. Wakati unapopita katikati ya maji, yuko pamoja nawe. Na katikati ya mito haiwezi kukubeba kamwe.
Wakati unapotembea katikati ya moto hutaungua, wala ulimi wa moto hautakuchoma.
Na ukitembea katikati ya moto hautaungua, wala ulimi wa moto hautakuchoma.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Pamoja na mateso kuwa nayo mingi, haungui, bado unaishi. Kuna mama yangu hapa huwa nampenda sana. Kila mara anakuwa akishukuru Mungu, najisikia nimejazwa. Oh, jabete nilamka kisukari, na nini? Nafikiri maujeko ananipata pale. Pamoja na mateso kuwa mingi, lakini yupo ngangari. Mzee David pamoja na mateso kuwa mingi, haungui. Hata kwenye maji upo. Mie ni historia ya maisha yangu niliweza andika. Nimefaa saa chache karibuni sita kwenye maji, lakini sikukunywa vigozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu yuko na mpango na mimi, na Mungu yuko na mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata upite kwenye maji, Mungu yuko nakuambia, kwa sababu wewe hauko kirere. Anakuambia hata upite kwenye maji hautakunywa vigozi, hata kwenye moto hautaungua. Tunakumbuka vijana wale ambao wametupwa kwenye tanuru la moto, hawakuungua kamwe. Tunaona Yona alitupwa kwenye vilindi vya maji, lakini kumbe Mungu alikuwa na prepare bateau express Spero Kako ambayo ilimsafirisha, hakunywa maji. Donc katika nyakati zote zile ambazo utazikuta, si ni fois unakaa mwaminifu mbele za Mungu, ziko na kuforger ile tabu yako ndio mafanikio yako ya kesho. Ilisifi tu ukuwe mwaminifu mbele za Mungu. Tutamaliza tuimbe huu wimbo wa wokovu, wa sifa samani namba 10.